Majimbo ambayo yalikuwa ya Kiislamu zamani, wakati Rusia, yani Russia, ilipokuwa ni dola ya Kiislamu. Kisha baadaye walipokuja kufar wakawapiga Waislamu, wakawanyang'anya ardhi zao, zimebaki dola za Kiislamu ambazo zinatawala dola za Kiislamu, yani kina Turkistan, Uzbekistan, moja Azerbaijan ilikuwa katika majimbo hayo. Umar al-Khattab alikuwa amepeleka wali, alikuwa na gavana wake kule alipokuwa yeye ndiye mtawala, makao makuu yake ni Madina. Sasa yule mtawala wa Azerbaijan, gavana wa kule, alimtuma mjumbe aende kwa Sayyidina Umar, akampa na salamu zake. Fawasala almadinata fi sa'atin mutaakhiratin min al-layl, yule bana alikuja usiku, masaa amechelewa sana. Kariha hadha rasul an yatruqa baba amir almu'minin fi sa'atin mutaakhira min al-layl. Huyu bana amir almu'minin ni cheo kikubwa, yani ni rais na sio rais, cheo kikubwa, sababu wakati ule alikuwa hakutawala nchi, ametawala nusu ya dunia. Kwa hivyo akaona si adabu mimi masaa haya niweze kwenda kumbishia Amirul Mu'minin. Sasa atafanya nini? Tawajjaha ila almasjid, aliamua nyumba ya kwenda kujipumzisha ni msikitini, ndio nyumba ya mu'min, atalala pale, alafu akutane naye. Yule bwana alipofika msikitini, fa idha bilmasjidi sautun wa bukaa, fika msikitini anasikia kilio, kuna mtu ndani analia, giza peke yake. Alishangaa, mambo gani tena? Akasikiza vizuri, yule bwana yunaji rabbahu, anazungumza na Mola wake masaa kama yale. Na ndio maisha ya watu wema, wacha Mungu wana muda wao, wanaujua wao kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumza maneno mazito sana, anasema ya Rabb, ana waqifun bibabik, ewe Mola wangu, mimi nimesimama mlangoni kwako. Idha aghlaqa almuluku abwabaha, ikiwa wafalme wamefunga milango yao masaa haya, fa inna hunaka babun la yughlaq, mimi najua kuna mlango mmoja haufungwi ambao ni mlango wako. Kwa hiyo mimi nimesimama mlangoni kwako, ana waqifu baina yadayk, nimesimama mbele yako ya Rabb, hal qabilta taubati fa uhannia nafsi am radadtaha fa uazziha, je, toba yangu umeikubali msamaha wangu ya Rabb? Ni farahi kwa kukubaliwa tauba ama umenikataa, huja ukubali msamaha wangu, hujaikubali tauba yangu? Fa uazzia, niipe tazia nafsi yangu, yani nijipe pole, ni msiba mkubwa ikiwa ya Rabb wewe hutanikubali. Faman dha alladhi yarhamu, ikiwa sitapata huruma zako nitapata huruma za nani? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna mwingine wa kusamehe. Haya ni maneno yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha Umar ibn al-Khattab. Watu wamelala majumbani mwao, Amirul Mu'minin yuko ndani ya nyumba ya Allah analia na Mola wake. Yule bana alisikiza akashindwa kuvumilia. Qala man anta tunadi wan nasu niyamun yarhamuka Allah, wewe nani? Watu wamelala, wewe uko hapa na unazungumza maneno makubwa haya na unalia ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ana Umar, kamjibu akamwambia mimi ni Umar. Kamuuliza Amirul Mu'minin, akamwambia naam. Bana akashangaa, mimi namkimbia huyu nisimsumbue usingizi wake nyumbani, mtu mwenyewe hata halali. Akamuuliza ala tanamu layl, kwani wewe maisha yako namna gani, usiku hulali? Umar bin Khattab akamwambia in nimtu layli kullahu adha'tu nafsi amama rabbi, mimi nikilala usiku nakuta kwamba nafsi yangu nimeitupa, yani mimi nitakuwa nimepoteza nafsi yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa in nimtu nahari kullahu adha'tu ra'iyati, na ikiwa nitalala mchana nitawahudumia vipi raia wangu? Wana matatizo, lazima nijue hali zao na niwe na wao. Kwa hivyo Umar kana la yanamu al-layl wala yanamu an-nahar, usiku hana raha kulala wala halali mchana, sababu anaogopa masuhulia aliyopewa. Sayyidina Umar inasemekana kila akisalisha Ijumaa anawaambia Waislamu, nani yuko tayari nijiuzuru achukue nafasi yangu? Yani huu wadhifa niliopewa ni mzito, haya masuhulia makubwa, mimi na wasiwasi nafsi yangu mbele ya Allah, nani yuko tayari mimi nimwachie nafasi hii ya uongozi? Siku moja aliwaambia raia, anamwambia mimi na wasiwasi lau ngamia atapotea aingie sehemu nyingine huko, la saalani llahu lima lam tuslih laha tariqa ya Umar. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu akaniuliza kwa nini hukumtengenezea mazingira salama ngamia huyu mpaka amepotea eneo lake. Yaani Umar ana wasiwasi mpaka na hayawani, sio mwanadamu. Kwa hiyo inabidi kwa hofu hiyo halali usiku anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yule bwana alipojua huyu ni Umar bin Khattab yuko hapa, amebaki na yeye ndani ya msikiti hata salati al-fajr, wamesali pamoja salati al-fajr. Sayyidina Umar baada salati al-fajr anakwenda nyumbani kwake, istahaba ma'ahu ila al-baiti ikraman lahu. Sayyidina Umar kwa kuwa ametumwa na kiongozi mwenzake kule, hakuona azungumze na yeye tu mahali kawaida, aliamua ende naye nyumbani kumpa heshima. Alipofika nyumbani, ameenda kwa mkewe anaitwa Umm Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa ameoa mtoto binti ya Ali ibn Abi Talib anaitwa Umm Kulthum. Ameenda nyumbani kwa mama, alipofika akamuuliza, ya Umma Kulthum, ma indaki min ta'ami, je, kuna chakula gani? Nyumba ya mfalme, nyumba ya raisu daula. Anauliza kuna chakula gani Umma Kulthum? Jawabu alilotoa huyu mama lasikitisha sana, huwezi amini yani, la takadu tusaddiq. Qalat Umm Kulthum, wallahi ma fi baitina illa khubzun wa hasasat almilh. Ambia nyumbani hakuna chakula hapa, ni mkate na chumvi. Khubzun wa hasasat almilh. Baitu amiri almu'minin Umar bin Khattab. Yani hii ni nyumba ya kiongozi, ndani ya nyumba yake kuna mkate peke yake na chumvi. Qala hatihi lana. Umar bin Khattab hata anasema tuletee. Mama kaleta mkate ule, sijui ile chumvi ilikorogwa na maji ama namna gani, basi ndio chakula. Akala wa at'ama dhaifahu. Umar bin Khattab alikula chakula hicho na akamlisha na mgeni wake, ndio chakula amemkaribisha mgeni wake ndani ya nyumba, amekula hivyo. Na Umar bin Khattab yeye ndiye amirul mu'minin, baitu mali almuslimin, yeye ndiye anashikilia funguo, hazina ya Uislamu, mali ya Uislamu, funguo iko mikononi mwake. Ndani ya nyumba yake khubzun wa hasasatul milh. Walipomaliza kula, hamida Allah wa athna alayhi, alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya riziki ile, akamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa riziki aliyokuwa nayo ndani ya nyumba. Yule bwana anashangaa, huyu mjumbe anashangaa maisha ya huyu mtu. Alafu akamuuliza, ma alladhi aqdamaka ilaina, wewe umeletwa na nini huku? Qala hadiyatun ba'athaha amiluka min ala Azerbaijan, akamwambia mimi nimetuma na nimebeba zawadi nikuletee kutoka kwa gavana wako kule Azerbaijan. Qala iftaha, akamwambia basi fungua tuone ni nini. Yule bwana alipofungua, fa idha hiya halwa nafisa, yule bwana Umar al-Khattab ameletewa halua ya ghali kweli kweli. Umar alishtuka, akamuuliza nini? Akamwambia nini halua? Taamu khasa, Sema hichi ni chakula cha watu maalum, yani ni chakula kinaliwa na watu waheshimiwa, watu wakubwa, wafalme, sio halua ya kawaida. Akijua yule bwana atafurahi kweli kweli. Amirul Mu'minin alibadilika uso wake, ile furaha ikabadilika, akamuuliza ayakulu indakum amatul muslimina hadha taam, kule kwenu Azerbaijan watu wanakula chakula hiki? Watu wote, yani watu wa kawaida wanakula hiki chakula? Qala la, hadhihi laka khasa, sema la, hii umeletewa wewe kwa heshima yako, sio chakula cha watu wa kawaida. Qala aw a'taita fuqara almadina mithla ma a'taitani, kamuuliza swali la pili, ulipofika Madina hapa wale maskini walioko Madina uliwapa kama hivi ulivyoniletea mimi? Qala la, mimi nimeagiziwa wewe. Qala fakhruj wa wazzi'ha ala fuqara almuslimin, akamwambia haraka sana, toka na halua yako wagawanyie Waislamu Madina, na siku nyingine ukirudia tena na mambo haya ulikuja nayo haya, la auja'tuka darban, sitazungumza na wewe, takupiga mijeledi kweli kweli, hutaamini. Wa haramun ala batni Umara an yadhuqa ta'aman la yakuluhu amat almuslimin. Akamwambia yule bwana, sikiza, tumbo langu ni haramu kuonja halua hii, chakula ambacho watu wengine hawali, haramu, tumbo langu haliwezi. Nenda kawagawanyie fuqara almadina. Kwa hiyo maisha ya Sayyidina Yusuf alayhi salam katika utawala wake yanafanana tamaman na utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yashba'u yawman wa yajuu yawman, anashiba siku moja, siku nyingine anashinda njaa, anakula siku moja, siku nyingine anafunga. Yaqub alayhi salatu wassalam aliwaagizia wanawe waende Misri wanunue chakula. Fakharaju, wale vijana wakawatayarisha wakatoka safari, walitoka wote 10. Baqiya ashaqiqu al-asghar ma'a abi, aliyebaki ni yule ndugu mdogo, ndugu yao mdogo ambaye ni tumbo moja na Yusuf, Binyamin, amebaki na baba yake kumliwaza angalau babake. Wale ndugu 10 wote wametoka wanakwenda ardhi ya Misri. Kwa nini waende wote? Na ilikuwa yatosha pengine watu wawili au watatu. Baadhi ya kauli za ulama wanasema jau ilayhi jami'an, waliamua kuja wote 10 liyahsulu ala akbari kamiyatin min at-ta'am ala hasabi adadihim, walikuja kusudi kwa wingi ili wapate chakula kingi kulingana na idadi walivyo, sababu Nabii Yusuf anawahesabu wale watu. Kwa hivyo na wao walikuja wengi kusudi, na hawa vijana kila mmoja na familia yake, ana mke na watoto wake. Kwa hiyo imebidi waje wengi wapate chakula cha kutosha. Sababu ya pili, liyakuna indahum alqudra ala sadd aludwan idha ta'arrada lahum quta'u tariq. Pia vile vile ni njia moja pia kujisaidia kupambana na uadui njiani, ikiwa kuna majambazi pengine watokezea, wawe ni wengi na wanaweza kujitetea. Na ulama wanasema na wakati kathiran ma yakthuru haula fi awqati aljadbi waljuu, mara nyingi ujambazi huwa mwingi na uhuni wakati wa njaa na shida. Mtu akionekana amebeba mzigo anajua huu bana amebeba chakula, basi anaweza vamiwa akanyang'anywa, watu wakajisaidia mbele. Kwa hivyo walitoka kusudi katika hali ile, ili kukitokea lolote wawe wako wengi na wanaweza kupambana. Walikuja safari yao wakafika ardhi ya Misri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'u ikhwatu Yusufa, walifika ndugu zake Yusuf, fadakhalu alayhi, wakaingia kwa Yusuf. Ulama wanasema alfa'u Litaqib wa thumma litartibi ala tarahi. Kuna hurufu al-atfi ikija thumma, yani inamaanisha kwamba ni jambo lililofuata baadaye, lakini si kwa muda wa haraka. Lakini ikija fai inaitwa fa'u ta'qib, yani bila kuchelewa, baada ya kufanyika jambo fulani ikawa hili inatumika ile fa. Allah anasema walamma waja'u ikhwata Yusuf, wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi, walikuja ndugu zake Yusuf wakaingia moja kwa moja kwa Yusuf alayhi salam. Vipi hiyo watafika na kuingia kwa Yusuf mara moja? Kweli yawezekana hivyo unapokwenda kwa wafalme, tena ni wageni wametoka nchi nyingine, lazima kwanza wawekwe mahali wahojiwe, wajieleze, kisha baadaye ipelekwe habari ile kwa mfalme, alafu wangojee majibu, kisha wapangiwe siku ya kwenda kuonana na mfalme. Lakini Allah anasema walipokuja wakaingia kwa Yusuf. Ulama wa tafsiri wanasema hii ni dalili ya kuonyesha Nabii Yusuf alivyokuwa karibu na watu, alivyokuwa ufalme wake hana tabu na watu, anatangamana na watu kawaida, sio kama wafalme wanavyotawala wengine. Na hakuwa na hujab wal huras ala al-abwab, hakuna walinzi wa mlangoni, askari wa kukuuliza kuna nini kadhalika. Kwa hivyo walikwenda, ilipekwa salamu, kuna wageni, Yusuf akaambia waleteni, wakaingia kwa ndugu yao Yusuf, wakaenda kwa Yusuf alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'arafahu, alipowaona tu mubashara Nabii Yusuf aliwajua ni ndugu zake, hadha Lawi wa dhaka Shamun wa hadha fulan wa fulan Zabulon. Kawajua ndugu zake kwa majina, huyu Yahudha, huyu Lawi, huyu nani Shamun, huyu Zabulon na nani Dani, Naftali, kwa sura zao kajua ni ndugu zake. Faarafahum, akawajua. Allah anasema wahum lahu munkirun wa hum yajhalunahu, wao hawamjui miskini, hawana habari kwamba huyu mfalme alikuja kukabiliana naye ni ndugu yao Yusuf alayhi salam. Yeye amewajua kitambo zamani alipokuwa anakuja. Faarafahu wa hum lahu munkirun. Suali, kaifa arafahu? Nabii Yusuf aliwajua vipi? Na ni muda mrefu, takriban miaka 30 imepita au 30 na kitu. Amewajua vipi kuwaona mara moja hawa ni ndugu zake? Ulama wa tafsiri wanasema aliwajua rahisi kwa sababu hinama kana saghira kanu hum qad iktamalat bunyatuhum wattadahat maalimuhum fasuratuhum hiya hiya. Wanasema ulama tafsir, wakati Yusuf alayhi salam ni kijana mdogo, ana miaka 8, 10 au 12 au tuseme 13 alipomtupa kwenye kisima, yeye alikuwa mdogo, lakini hawa ndugu zake walikuwa wao tayari ni wakubwa. Iktamalat binyatuhum, tayari ilikuwa mili yao ni watu wazima, wamekuwa ni mabarbaru, watu wazima. Wattadahat maalimuhum, na kila mmoja sura yake yuko sawa. Yani kuna umri mtu akifika sura yake haibadiliki tena, hata usipoonana naye muda mrefu, ukikutana naye atabadilika mwili, pengine amenenepa kidogo au amekonda, lakini sura haibadiliki kwamba tutachanganyikiwa usimjue. Kwa hivyo yeye ikawa rahisi kuwajua. Walimadha lam ya'rifuhu, alafu wao mbona hawakumjua Yusuf alayhi salam? Wanasema lituli ahdi, kwa sababu ya ule muda mrefu, lituli mufaraqatihi iyahum fi sinni alhadatha, kwa sababu Yusuf alayhi salam ni muda mrefu aliyoepukana na ndugu zake, alafu yeye ni mtoto mdogo. Sasa mpaka wao kuja kukutana na Yusuf, ikhtalafat malamihuhu min sinnin ila sinnin, maumbile yake, sura yake ikawa inabadilika miaka baada ya miaka. Wa huwa azizu Misra,